Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na kuweza kupiga hatua. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi, na kukaribisha tuweze kushare mawili matatu ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kila kunapojiri ni lazima tupate neno la kushare na wewe, ili na wewe uweze kushare na sisi kile ulicho nacho. Ninachokuomba ni kucomment na kulike, usikose pia kusubscribe ili ujumbe uwafikie walio wengi. Na unapofanya hivyo unakuwa kama unatupa motisha kuendelea kufanya kazi hizi. Leo nimekuja na mada ambayo mada hii itakuwa na maswali, na hayo maswali nafikiri nyie ndo mtayajibu. Historia iko hivi. Kuna jamaa, huyo jamaa nitamuonyesha kwenye video hii muweze kumuona, na historia yake inaanza kama hivi. Jamaa alikuwa askari huko Nigeria. Huyu jamaa akawa na mke wake, Mungu akawabariki wakapata watoto. Akawa analea familia yake kwa shida na raha. Lakini baada ya maisha, kwa sababu mwanadamu siku zote huwa anapenda kikubwa zaidi, ina maana mtu anapendelea kupiga hatua katika maisha. Sio kila siku hapa nilipo lazima nifikirie kupiga hatua. Huyo bwana alikuwa na familia yake huku akiwa askari, ina maana anatumikia serikali. Akasema, mke wangu na watoto, mimi naomba nyie niwapeleke Marekani, mkaende huko mtangulie. Ni jinsi ya kutafuta maisha tu, mimi nitabaki huku napambana, na nyie mkiwa huko nafikiri kitu kitaeleweka. Jamaa akajipinda na pesa yake ya mshahara anayoipata, analea familia na huku akitengeneza safari. Sasa siku baada ya siku, huyu jamaa safari ikaenea. Siku zikatimia, akamwandaa mkewe pamoja na watoto, akawatuma Marekani. Wakaja. Gharama nani alifanya? Ni huyu askari ambaye ni nani? Ni mume wa mke ambaye aliyetumwa, ni baba wa watoto ambao walitumwa Marekani. Mke akaja Marekani. Kama unavyojua, nchi za wazungu nyingi zina sheria za ajabu ajabu. Huwezi kufanya kazi, una kitambulisho, huwezi kufanya chochote. Mama huyo mama alivyotumwa huku akawa ni kama hajui anzie wapi, ina maana hana pa kuanzia. Lakini kwa sababu Mungu sio Asumani, Mungu hamtupi mja wake, basi wakapata idea. Mwanamke baada ya kuzunguka zunguka akamwambia mumewe idea kwamba huku ninavyoona nikianzisha hata kabiashara kidogo, nafikiri naweza nikatoka, kwa sababu ninavyoona mazingira, nikianza biashara hiyo itakuwa njia ya kututoa kiuchumi. Mume wake akajipinda, pesa ya mshahara ana make, ana save pesa, akamwambia anahitaji dola 3,000. Hizo dola 3,000 naziomba nianzishe biashara. Mume akajipinda, akamaliza, akapata hiyo pesa, akaituma kwa mke. Mwanamke akapokea pesa, akaanzisha biashara. Siku baada ya siku mwanamke akafanikiwa, akaanza kuona mafanikio. Akanunua nyumba hapa Marekani, nyumba ya kwanza, akanunua nyumba ya pili. Maisha yakabadilika. Ina maana jana ulilala maskini, lakini leo umeamka tajiri. Baada ya huyo mwanamke kuona maisha yake yanakuwa mazuri, ina maana yamebadilika, akaanza sasa kutafuta njia ya kumpotezea yule mume wake ambaye alimsaidia kumtoa Nigeria kuja hapa US, ambaye ni baba wa watoto wake. Basi yule jamaa akasema kwamba kulingana na muda Tumeachana na mke wangu muda mrefu, lazima na mimi niende sasa, twende kuishi, kwa sababu nafikiri mpaka sasa maisha sio mabaya sana. Basi jamaa akaja akamkuta mkewe amekuwa katika ulimwengu mwingine. Baada ya jamaa kufika, yule mwanamke akahama kwenye nyumba nyingine ambaye alikuwa na nyumba mbili. Akamwachia mumewe ile nyumba ya kwanza, akahamia kwenye nyumba yake ya pili. Jamaa akajiuliza, mimi nimekufuata wewe mke wangu pamoja na watoto, inakuwaje mimi kufika wewe unahama nyumba nyingine alafu unaniambia nibaki kwenye nyumba hii? Jamaa hakutaka iwe ishu kubwa, akapotezea. Baada ya muda yule mwanamke anamwambia mume wake ambaye ni baba watoto wake kwamba anatakiwa atoke kwenye ile nyumba kwa sababu anataka kuipangisha ile nyumba. Ina maana anataka kuleta wapangaji wapange ile nyumba. Mume wake akamuuliza, hichi unachokifanya ina maana unamaanisha mimi niende wapi? Anasema wewe ni mtu wa kukaa barabarani tu. Jamaa akawa haelewi, anajiuliza hivi niko ndotoni ama hiki nachoambiwa ni kweli ama inakuwaje, sielewi. Akamuuliza, unanitania ama uko serious? Akamwambia hilo neno nimeshasema, unatakiwa utoke kwenye nyumba, uache nyumba na ujue jinsi utakavyotembea. Basi jamaa alikuwa kama akachanganyikiwa, akikumbuka mema yote aliyomfanyia mkewe aliyeanzisha, ina maana mtu aliyemtoa katika hali ya chini na kumpeleka juu ni mume wake, ambaye ni huyo anafukuzwa kwenye nyumba. Yule jamaa siku moja akachukua bastola akaweka kwenye mfuko wake, akaondoka kule anapoishi mkewe na watoto. Alipofika kule hakuchukua muda mwingi akamuua mke wake kama unavyojua. Baada ya kumuua mkewe, polisi walikuja, akakamatwa, akapewa kifungo, akafungwa kifungo cha maisha. Sasa swali linakuja, kati ya hawa watu wawili alaumiwe nani? Mke au mume alaumiwe? Naomba mawazo yako utoe kila unachofikiria, uweze kusema wa kulaumiwa kati ya hawa wawili nani alaumiwe, kati ya mke na mume. Ni kwamba ndugu zangu wanaowaita wake zao kutoka Afrika, dada zetu wanaoita waume zao kutoka Afrika, hii ni message yenu. Nataka mnisikilize kwa makini sana. Kuna watu wengi wanakubali kipindi unapompa idea kusema kwamba nataka nikuite uje Marekani. Kuna wengi wanaficha makucha yao. Kuna wengi wanaficha tabia zao zisionekane kwa sababu ameahidiwa kuletwa Marekani, lakini kumbe si mtu mzuri. Tambua kwamba ndoa sio tu makubaliano, lakini ndoa ni maisha mtakayoishi kwenye nyumba moja mkiwa wawili. Kwa hiyo muwe makini sana katika chaguzi zenu mnazofanya, kwa sababu tumeshuhudia vifo mbalimbali vya watu waliowaita wake zao, vya watu walioita waume zao kutoka Afrika kuja Marekani. Baadaye mambo yanabadilika, utasikia mume kamuua mke, mke kamuua mume. Hapo mnatakiwa kuangalia, mnatakiwa kuchunguza, kwa sababu kuna watu mnawaita lakini sio waume au wake. Mnawaita tu kwa sababu amejionea amepata fursa, na kwa sababu hawezi kuipoteza hiyo fursa, anaichangamkia fursa. Bora umuoe mtu ama uolewe na mtu, sio kwa sababu ya kuja Marekani, lakini kwa sababu ya upendo. Walio wengi wanapokuja huku, waliokubali kupewa hizo ahadi Wamekubali kuja Marekani sio kwa ajili ya kuoa ama kuolewa, wanakuja kufanya visa vingi sana. Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi, hakikisha mtu hajakupenda ama hajakuahidi atakuoa ama kuolewa na wewe, kisa wewe upo Marekani ama kisa ulimwahidi utamvuta aje Marekani. Kuna wale wanaojiandaa kuwaita waume zao, kuna wale wanaojiandaa kuita maboyfriend, magirlfriend, sio mbaya, lakini hakikisha mtu unayemuita ni mtu sahihi, kwa sababu ya kutokea yasije yakatokea. Nakushukuru sana kwa muda wako. Nachokuomba, endelea kushare video, like, comment, usikose pia kusubscribe. Tambua kipindi chetu kinaitwa Jifunze Kutoka Kwangu. Bye bye.